Wengi tunakufahamu kwamba ni Kala Jeremiah, ni mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava, lakini hususan kwenye kuinspire sana sana vijana na vitu kama hivyo. Kwenye kilele cha siku ya leo cha kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa mwanamke na watoto, sijui wewe unauzungumziaje?
Mimi naizungumzia kama jambo ambalo ninaishtakia jamii nzima, ninawapa jukumu vijana. Vijana tuko wengi, lakini vijana tuna nafasi, lakini vijana tuna nguvu. Swala la ukatili wa kijinsia ni swala pana sana. Yaani ukiliongelea hivi unaweza kuona kama ni neno tu, lakini linaanzia mbali sana. Na bahati mbaya ukatili mwingi wa kijinsia unafanyikia majumbani, unafanyikia mtaani ambako watu wapo. Na huko watu ambako wapo, hawa watu ambao wengi wanajihusisha na masuala haya, sisi wanaharakati wa masuala haya, wakati mwingine hatuko huko. Sasa nitoe wito kwamba hili ni jambo la pamoja. Yaani ili kutokomeza ukatili wa kijinsia ni kila mmoja afanye jambo, ni kila mmoja anadaiwa kufanya kitu. Na mtu akishafanyia ukatili sio shauri yake. Unajua watu wengine wanafikiri labda ni shauri yake. Maana yake ni kwamba akiathirika mtu kwenye jamii, kuna nguvu kazi imepotea kwenye jamii. Huwezi jua huyo mtu alikuwa anakuja kuleta mapinduzi gani kwenye hiyo jamii. Kwa hiyo tuone kama ni jukumu letu sisi mmoja baada ya mwingine kuhakikisha kwamba kama mtu anafanyia ukatili, kama yeye hawezi kupaza sauti, sisi tupaze sauti. Mimi kama jirani, mimi kama rafiki, mimi kama ndugu, nipaze sauti. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wote kwamba ukatili wa kijinsia hautaweza kuisha kama tunadhani kuna kikundi cha watu au shirika litakalo uondoa. Hakuna shirika litaweza kuondoa kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye jamii. Yaani ni lazima tukubali sisi wenyewe kwanza kulifichua swala. Tukikubali kulifichua swala, mimi nina imani kabisa tutaweza kulitokomeza hili swala.
Yes, upo kwenye taasisi, nadhani wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vitu hivyo. Ni njia zipi ambazo mnazitumia nyie kama taasisi yenu kuwafikia wale ambao wako mbali zaidi wafahamu kuhusiana na ukatili wa kijinsia?
Tunafanya vitu vingi. Kwanza sisi tunatoa elimu. Kubwa ni elimu kwa sababu ukatili wa kijinsia unaanzia kwenye kuelewa kwamba kwanza ni nini na madhara yake ni yapi. Watu wanafikiri ukatili wa kijinsia unaishia kwa yule anayefanyiwa. Ndio hapo kuna shida. Kwa mfano mimi nimetoa wimbo unaitwa Nisamee. Ukisikiliza Nisamee hausikii hata sehemu moja nasema acha ukatili wa kijinsia kwa maneno yangu. Lakini ukisikiliza story yote ni jamaa aliyekuwa successful na mke wake, wamefanikiwa sana, wanakuwa na fedha nyingi, lakini jamaa akaamua kuwa anamtesa, mpiga, mnyanyasa, mfanyia ukatili wa kila aina. Baadaye mwanamke yule alikuja akafariki. Kwa hiyo alipofariki huyo jamaa alienda na yumba na yumba na yumba na yumba mpaka akafikirisika kabisa, akaishiwa kila kitu. Akakumbuka kwamba nilijikwaa sehemu, aenda akaombe msamaha. Anaenda kumwomba msamaha nani wakati mtu tayari yuko kaburini? Lakini akaona no sweat, hivyo hivyo kwenda, akaenda kaburini akawa anaongea. Kwa hiyo ni too late kwamba anachokiongea hakiwezi tena ku make sense kwa sababu yule ambaye alitakiwa msamehe hayupo. Lakini mifano kama hii ni mifano tu ambayo ipo kwenye jamii. Na kwa nini nimetengeneza kitu kama hichi? Nimetengeneza kitu kama hichi kuonyesha pia kwamba yule anayefanya ukatili pia ajue kwamba yale maumivu anayempa yule yatatafuta njia ya kurudi kwake kwa njia ambayo kwa macho ya kawaida anaweza sione. Lakini mimi nikwambie uhakika kabisa, ukimfanyia ukatili mwanamke, kuna namna yoyote ile ukatili utarudi kwenye jamii. Yaani lazima utarudi, yani kuna namna ambavyo ukatili utarudi kwenye jamii. Kwa hiyo ni nadhani cha msingi hapa ni kuendelea kuhamasishana, kuendelea kuambiana ukweli kwamba hata sisi wanaume na wanaume tuna sio kwamba wanawake hawafanyiwi ukatili wa kijinsia. Huwezi amini katika vitu vya sikuvitarajia. Nilivyotoa ule wimbo wa Nisamee, nilipata DM nyingi pia za wanawake. Wanaume walikuwa wengi wanakiri kwamba da, wimbo wangu umeniliza sijui nini, yani nilikuwa na mpenzi wangu anaelezea. Lakini pia wako wanawake kadhaa walikiri kwamba yani wimbo umeniliza sana kwa sababu mimi nilikuwa na mpenzi wangu, yani sasa hivi hayupo tena duniani, nilimnyanyasa kiukweli, nilimfanyia yani ninapata shuhuda mpaka zinanitetemesha mimi mwenyewe niliandika ule wimbo. So unagundua kwamba ukatili hawafanyii wanaume tu, lakini kwa asilimia kubwa wanaume ndio wanafanya ukatili kwa wanawake, lakini pia wako wanawake ambao wanafanya ukatili kwa wanaume. Kwa hiyo tunaposema usawa wa ukatili wa kijinsia, maana yake ni kwamba unaweza ukawa upande wa pili kutoka upande wa pili kutoka kuja upande wa pili, lakini kwa asilimia kubwa kiukweli kabisa wanaume sisi ndo tunashiriki sana kwenye kuhakikisha kwamba tunawapa maumivu wanawake, tunawanyanyasa wanawake, na hili ni jambo baya sana kwa sababu wanawake ni mama zetu, bila mwanamke hatuwezi kuwepo. Yeah.
Yes, mtazamo wa watu wengi sana ni wanatazama kwamba ni mwanamke peke yake ambaye anaweza kupigana au kupambania kwa ajili, lakini nashukuru umezungumzia kwa ajili ya wanaume.
Yani unaona kabisa kwamba kila ambacho mimi binafsi ndani ya moyo wangu nakipigania kuna watu wanakifanya kwa upana mpana. Kwa hiyo ninadhani ni jukumu la kila mmoja kujua kwamba ili jamii iwe sawa ni mpaka mimi niwe sawa.
Mpaka wewe uwe sawa. Kwa anza na wewe mwenyewe. Na sisi kwenye kampeni ya Kijana Smart tunasema anza sasa, anza ulipo, anza na ulicho nacho. Na hii anza sasa, anza ulipo na anza na ulicho nacho maana yake ni kwa masuala mawili. Swala la kwanza ni kujikwamua kiuchumi, swala la pili ni kushiriki kikamilifu kwenye masuala ya kijamii. Kwa sababu kama tuna vijana ambao hawashiriki kwenye masuala ya kijamii na jamii, kumbuka kwenye masuala ya kijamii ni masuala ambayo ndo muundo mzima wa maisha. Yaani hayo ndo maisha na hiyo ndo future. Kama vijana hawashiriki, na kwa kweli huku nyuma vijana kwa wako slow sana kwenye kushiriki masuala mbalimbali ya kijamii. Na hata ukiangalia mikutano ile midogo midogo ya kwenye serikali za mitaa, vijana hawashiriki kwa sababu wanaamini kwamba kama mkutano kale mimi nikakae pale chini ya mwembe. Lakini kumbe pale chini ya mwembe ndo wanaenda kudiscuss kuhusu madawati. Kumbe ndo wanaenda kudiscuss kuhusu zahanati, madawa kwenye zahanati za zetu hizi za nani. So kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kila mmoja akijua kwamba anashiriki kwa ajili yake kwenye masuala yake ya kujitoa hapo alipokwenda sehemu nyingine kiuchumi, lakini anatakiwa kujua kwamba pia kuna mambo yanamlazimu kushiriki kwa ajili ya wengine. Mambo ya kijamii ni, yani maana yake ni kwamba muundo wa jamii, hakuna mtu mmoja anaweza kafanya jambo peke yake. Ni lazima tushirikiane. Ndio maana tunataka sana vijana washiriki kikamilifu kwenye masuala yanayohusu masuala ya kijamii, na nimeshuhudia kwa kweli vijana ambao wamefanya vitu vizuri.
Na sisi tunatamani utuache na kibwagizo chochote, sijui utaimba utafanya nini, ila sisi tunataka utuache na
Kwanza kabla ya kibwagizo niseme kwamba nina furaha sana. Juzi kuamkia jana nimepata tuzo kubwa sana, tuzo ya Umoja wa Mataifa UN, ambao nimekabidhiwa mimi kama mwana mabadiliko wa masuala ya usawa wa jinsia, na hii ni kutokana na namna ambavyo nimekuwa nikipigana kuhakikisha kwamba usawa wa jinsia unakuwepo kwenye nyanja mbalimbali, na hata kwenye kampeni hiyo ya Kijana Smart tuna kanuni tano za Kijana Smart, ambayo kanuni ya pili inasema Kijana Smart atahakikisha anashiriki kikamilifu kwenye masuala ya usawa wa jinsia. Kwa hiyo nimekuwa nikipigana huku na huku, lakini pia hata wimbo wangu Nisamee hivyo. Kwa hiyo imepelekea nimepata tuzo, nimekuwa msanii wa kwanza kupata tuzo ya aina ile, na kiukweli kabisa namshukuru Mungu, nawashukuru sana UN, nawashukuru sana mashabiki wangu na watu ambao wamekuwa wakinisupport, kwa sababu binafsi mimi sijichukulii tena kama msanii, mimi najichukulia kama bonge la taasisi lenye watu 7,500 wanafanya kazi mbalimbali, lakini ni huyu mimi, umeelewa? Na ukimsikiliza nyimbo zangu hausikilizi wimbo, unasikiliza wimbo ambao ndani yake pengine labda ile message unayoipata pengine labda mashirika matano sita saba yangeungana ndio akakuletea huo ujumbe, ndio ungeweza labda kuupata kwa huo ukubwa, na ungeupata kwa yani ungechukua muda mrefu kuupata. Lakini mimi kwa kusaidiwa kwa msaada mkubwa wa media nimekuwa nikifikisha jumbe ambazo ni kwa muda mchache na napita shortcut kwa muda mchache, lakini kwa upana mpana sana. Kwa hiyo hilo lingine ni kubwa sana, lakini kibwagizo pia hakikosekani.
sasa. Mimi nikwambie hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana ise. Nakiri nilikuumiza sana mama yangu, nyumbani kukugonganisha na machangu, pia kukugombanisha na ndugu zangu, ili mradi nifurahi ndani ya nafsi yangu, na kunywa ninalewa na rafiki zangu, na kuangushia kipigo na una mimba yangu, mpaka mimba ikachoropoka kwa ujinga wangu. Leo nitaficha wapi mimi sura yangu? Mbele sioni kitu zaidi ya ukungu, na maadui wako wengi zaidi ya nywele zangu. Yeah, naitwa Kala Jeremiah.